Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora ya kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa mlembo Nicole. Hii ni baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kwamba Nicole bana amekuwa akiwadanganya baadhi ya mashabiki zake na wasiokuwa mashabiki zake ya kwamba anachezesha mchezo wa upatu, na wengi walikuwa wakijoin kwenye magrupu yake hayo ambayo amekuwa akianzisha kwa lengo la kuchezesha hiyo michezo ya upatu, ambapo kwa mujibu wa maelezo ya baadhi ya mashabiki wamesema ya kwamba wamekuwa wakiingia kwa Nicole kwa madai ya kwamba mwisho huo mchezo watapatiwa magari, lakini pia huko mchezo ambao wanapatiwa vyombo, lakini vile vile huko mchezo ambao wanapatiwa pesa taslim. Lakini imekuwa tofauti tokea wameingia kwenye huo mchezo wa mwanadada Nicole bana. Kila unapompigia simu Nicole anakuwa hapokei simu, anakuwa hajibu message na kuonesha namna gani ambavyo amewatapeli hizo pesa, kwa sababu hakuna mtu ambaye alipokea aidha labda hilo gari ambalo aliahidiwa na Nicole kwenye mwisho huo mchezo, lakini pia aidha wale ambao waliahidiwa vyombo labda vya ndani pamoja na vitu mbalimbali vya ndani hakuna aliyepata, lakini vile vile wale ambao waliahidiwa pesa taslim nao pia hakuna aliyepata hizo pesa zozote zile kutoka kwa mwanadada Nicole. Na kwa mujibu wa maelezo ya baadhi ya mashabiki ni kwamba amekuwa akitumia namba tofauti tofauti kuwadanganya mashabiki zake, na kila walipokuwa akitaka kumpigia video call anakuwa hapokei, na hii inaonyesha ni namna gani ambavyo amewatapeli. Sasa siku ya jana bana waliamua kujiorganize na kwenda kumripoti polisi kwa mujibu wa maelezo ya baadhi ya mashabiki kuonekana kwamba wametapeliwa hizo pesa na msanii Nicole. Na kitendo hiki bana kiukweli kimeumiza sana baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Nicole, lakini pia kimeumiza sana baadhi ya watu maarufu ambao wamekuwa wakimfuatilia Nicole kwa muonekano wa Nicole bana na haya ambayo amekuwa akiyafanya kwa mitandao ya kijamii ambayo tokea siku ya juzi na jana yamekuwa akivuma sana kwa mitandao ya kijamii. Kiukweli mashabiki wamekuwa kama vile hawaamini kwa kusema kwamba kuna nini ambacho kimemkuta Nicole mpaka kufikia hatua kuanza kuwatapeli watu, kwa sababu amekuwa akitumia jina lake vibaya, kwa sababu wengi walikuwa wakilizoea jina lake vizuri kwa mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa wakimzoea kwenye tamthilia mbalimbali ikiwemo Huba, amekuwa akifanya poa sana. Sasa sio yeye tu, amekuwa akidhalilisha hata tamthilia ya Huba kwa sababu masuala ya utapeli bana ni masuala ambayo kiukweli hakuna mtu ambaye anapendezwa nayo. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki, lakini pia watu mbalimbali maarufu kutokana na hiki ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa siku ya jana bwana mkubwa Juma Lokole alitoboa siri kusema kwamba Nicole bana mpaka hivi sasa tayari amekamatwa, na kukamatwa kwake ilikuwa ni siku ya jana wakati anaondoka Tanzania kuelekea Nigeria. Walimdaka airport kwa sababu taarifa tayari zilishapelekwa polisi ya kwamba Nicole amewatapeli watu hizo pesa kwa kutengeneza hayo makundi almaarufu kama makundi ya michezo aka upatu, na kuweza kumshikilia mwanadada Nicole kuonekana kwamba amefanya utapeli. Sasa wakati anaondoka kutoka hapa Tanzania kuelekea Nigeria, jeshi la polisi limemshikilia Nicole na mpaka hivi sasa bana yuko chini ya sheria kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyazungumza bwana mkubwa Juma Lokole. Wapo ambao walihisi kwamba huenda ni trending tu ambazo Nicole anazitafuta kwa sababu ni muda mrefu sana kusikika kwa mitandao ya kijamii tokea ametrend mwanadada mrembo Malaika kwa shape ambalo kwa nayo kumzidi mwanadada Nicole. Nicole kama vile alipotea sana kwenye game. Kwa hiyo hata hizi taarifa watu walihisi kwamba labda ni trending tu ambazo zimemfanya Nicole aweze kutaka kurudi tena kwenye game, lakini kadri muda unavyozidi kwenda bana watu wamekuwa wakiamini ya kwamba ni kweli bana mwanadada Nicole anahusika na moja au nyingine kuwatapeli hao watu, kwa sababu walihisi tu kwamba labda ni matapeli wengine mitandaoni, kwa sababu wapo ambao wanawatapeli watu kwa kutengeneza majina ya wasanii. Mfano mzuri ni mwanadada Nandy the African Princess, amekuwa akilalamika mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii kwamba wapo matapeli ambao wamekuwa wakitumia jina lake kusema kwamba labda wana supermarket, sijui ukimpigia video call hapokei, lakini watu wamekuwa wakilizwa sana pesa kuonekana kwamba wanataka kupata kazi ya supermarket kutoka kwa mwanadada Nandy. Kwa hiyo watu walihisi kwamba huenda hata hizi taarifa ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii huenda kuna mtu labda ambaye amekuwa akitumia vibaya jina la Nicole ili kuwatapeli watu, lakini watu walipopeleleza zaidi wamegundua kwamba ni yeye mwenyewe bwana mwanadada Nicole, na ndio maana ameweza kushikiliwa na jeshi la polisi kuweza kujibu mashtaka yake juu hili ambalo limekuwa likiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii bana. Sasa baada ya hizi vuta nikuvute kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki kumlalamikia Nicole ya kwamba amewatapeli pesa za upatu na baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba Nicole haya ambayo anayafanya kiukweli ni Udhalilishaji mkubwa, mdada mwenye shepu ya namna hii kuweza kuwatapeli watu, kiukweli ni udhalilishaji mkubwa sana. Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa TikTok bana ameamua kuruka live na kuweza kuliingilia kati hili swala, kuzungumza kinaga ubaga juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kutoka jamii kwa kusema kwamba sio tu Nicole, tutawasikia wengi kwa sababu wasanii wengi sana especially wa kike nchini kwetu Tanzania hivi sasa wamejawa na njaa, na ndio maana wameamua kujiingiza sasa kuanza kuwatapeli watu kutumia majina yao kwa ajili ya umaarufu walionao kuwatapeli watu. Mfano mzuri juzi kati hivi mwanadada Nifa aliingia kwenye trending baada ya kuchangisha michango ya lile tatizo la janga la kule Kariakoo na serikali ilimshikilia. Kwa hiyo yote haya bana wameamua kuyafanya haya kutengeneza ili mradi tu waweze kujipatia kipato, kwa sababu maisha ni magumu sana huko Bongo. Sasa hivi wanaume tayari wameshawachezea, wamewachoka, walizoea kudanga. Sasa swala la kudanga kwa upande wao sasa hivi limekuwa kama mtihani vile, ndio maana wameamua kuanza kutapeli watu ili waweze kuondoka Tanzania kwenda nchi za wengine huko kwenda kujiuza. Sasa kitendo hiki bana kiukweli sio kizuri, lakini pia kitendo hiki kinatakiwa kikemewe vikali sana, kwa sababu wanalidhalilisha taifa la Tanzania, lakini pia wamekuwa wakidhalilisha tasnia zao especially Bongo Movie kwenye tamthilia mbalimbali ambazo wamekuwa wakizicheza. Mfano mzuri Nicole ameidhalilisha Huba bwana. Huba kuna mtu ambaye asiyefuatilia Huba. Sasa mtu akisikia ni msanii kutoka Huba amewatapeli watu, anajenga picha gani kichwani? Huenda labda Huba hawalipi vizuri wasanii wake. Ni hivyo tu watu ambao wamekuwa wakihisi kwenye vichwa vyao kwa hili ambalo amelifanya Nicole. Kwa hiyo tushe tu kusema kwamba Nicole juu hili ana la kujibu, kwa hiyo inatakiwa awalipe pesa wale ambao wamewatapeli. Na kwa mujibu wa maelezo ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, Nicole amewatapeli pesa nyingi sana hawa mashabiki zake na wasiokuwa mashabiki zake, kwa sababu kulikuwa kuna mchezo ambao mpaka wa shilingi milioni 7, kulikuwa kuna mchezo mpaka wa shilingi milioni 10 ambao walikuwa wakilipa watu kwa madai ya kwamba mwisho wa mchezo bana watapokea magari. Ni kitu ambacho kiukweli cha kushangaza, lakini pia cha kusikitisha mno. Nicole ambaye amezungumza madada Mange Kimambi baada ya kuchukizwa vikali sana kuonekana kwamba Nicole bana ameamua kuingia kwenye masuala ya utapeli, kuwatapeli mashabiki zake na wasiokuwa mashabiki zake, baada ya kutengeneza magrupu ya WhatsApp ambayo amekuwa akiyaitisha michezo kwa maana kwamba upatu. Ni jambo ambalo kimekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii bana. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji Media, nini ambacho tunaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii? Unadhani kwamba ni kweli huyu huyu mrembo Nicole mwenye shape ambayo inasumbua hapa nchini Tanzania ndiye ambaye amewatapeli watu kwenye mitandao ya kijamii, au unadhani kwamba kuna mtu ambaye amekuwa akitumia jina vibaya Nicole kumsababishia mwenzie matatizo, kuwatapeli watu, kuonekana kwamba Nicole ndiye ambaye anahusika na moja au nyingine kuwatapeli watu baada ya kutengeneza hayo magrupu ya upatu aka michezo? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tunasogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo wa update nyingine karibu kwa Trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andika subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna Trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.